Tume ya Uchaguzi nikiwa mimi mwenyekiti na baadhi ya wajumbe kwa siku tatu toka tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu mpaka leo tarehe 6 tumekuwa katika wilaya ya Wete kwa ajili ya kuzunguka katika vituo vya uandikishaji, na tumefanikiwa kuzunguka katika vituo vyote 38 ili kuangalia zoezi la uandikishaji linavyokwenda, na tumeridhika. Zoezi linakwenda vizuri. Kuna mwamko mkubwa, wananchi wamejitokeza kwa wingi na matatizo hakuna kiujumla. Ziko changamoto za kawaida ambazo zinakuwa zinatatuliwa papo kwa papo, ambazo nyingi ya changamoto hizo ni haya masuala ya baadhi ya wananchi wanaojitokeza vidole vyao kutosoma katika mashine, lakini zote huwa zinatatuliwa, aidha kwa wale wananchi kuambiwa waende wakasafishe vizuri mikono yao, au baadaye hata wakisafisha ikiwa bado kuna matatizo hayo, tunakuwa na wataalamu wetu wa TEHAMA wanapita kwa ajili ya kuweza kutatua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na kwa takwimu tu labda ya juzi na jana tuliweza kuandikisha wananchi 5,051 kati ya makadirio yetu ambayo ni karibu 6,826. Kwa hiyo ukiangalia mpaka jana utaona kwamba watu wengi wamejitokeza, na tunategemea kwamba leo hata ikifika saa 10 tutakuwa tumeandikisha idadi kubwa ya wale wote ambao wana sifa ya kuandikishwa. Baada ya leo siku ya tarehe 8 tunaanza uandikishaji wilaya Chake Chake. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kuwaomba wananchi wote wa Chake Chake wenye sifa kuandikishwa ambao bado hawajaandikishwa waweze kujitokeza kwa wingi. Nafasi yao ndio hiyo ambayo itakuwa wilaya Chake Chake kwa siku 3, waje wapate fursa ya kuandikishwa. Na kikubwa nadhani labda sasa hivi vile vile ni waombe wanapokuja wahakikishe mikono yao iko safi, haina mafuta mafuta nini, kuweza kuondoa usumbufu ambao wakati mwingine wanakuwa wanaupata. Lakini niwahakikishie kwamba kila kitu kinaenda vizuri, hatuna changamoto yoyote kubwa ambayo inashindwa kutatulika. Watu wote ambao so far wameshajitokeza kuandikishwa wote wamepata fursa ya kuandikishwa.